Tunaweza kukaribisha na maneno machafu, maneno ya kashfa. Hivi wewe utataka hata kukaa wewe? Hata wewe karibu wenyewe sikukukaribisha. Utakaje?
Yaani mama mkubwa, hiyo mimi siwezi kusema kwamba mke wangu hakumkaribisha, alimkaribisha.
Hapana, umekosea sana mwanangu. Haiwezekani mamako anakuja asubuhi mnaanza kumshambulia na maneno, hata kiti cha kukalia ukumpa.
Yaani
Unamshambulia na maneno sio vizuri na hivyo ifanya mwanangu.
Nilikuwa nasikia tu limbwata ndio hili hapa.
Hivi mama, unapenda we kuharibu mudi za watu kabisa. Mimi nikadhani unaniita hapa kwa ajili ya kuja kusalimia, maana nimekaa muda mrefu sija nyumbani. Lakini leo kumbe unazungumza vitu ambavyo havina hata kichwa wala miguu.
Kama kulogwa kalogwa na kuku wa kizungu huyu. Huyu atakuwa kalogwa na broiler. Angelogwa na kuku wa kienyeji sasa hivi angechangamka mama.
Ndio.
Ah, mama mdogo. Ili broiler.
Alafu wewe Chidi. Chidi. Wewe Chidi, unajua kuongea ongea. Ina maana ukijua uzuri wa ngoma, ingia kati ucheze. Sio unaongea ongea kama makindi. Mjinga nini wewe?
Tena umekosea sana. Haiwezekani wewe.
Mimi nikajua mnaniita vitu vya maana, kumbe mnanitia upuuzi. Sasa hayo mambo si ya kawaida tu.
Ila kumbuka mwanangu, mamako amepata shida sana na wewe.
Unakuja kuja na una ustaarabu mama asubuhi. Asubuhi watu unajua wanatafuta watoto. Wewe unakuja asubuhi asubuhi kuna nini? Ah, sihitaji tena mniite katika vikao vyenu. Na sihitaji tena.
Lakini jua mamako amepata shida sana na wewe.